Happen?
Mbaya story.
Mlipasha live live ile face to face.
Personal, face to face, man. Yeah.
Kuna kati yule dota yake ama?
Ah, ushaituambia hiyo story.
Yeah, Z.
Yeah.
Walisema ananuka jasho.
Z. Hiyo si story. Hiyo si story.
Ndio hiyo, si ndio hiyo?
Si lazima sasa tusikie je.
Haina context. Haina context hiyo story sawa.
Nini happen? Si sasa unajua ni podcast.
Okay, huyo mother, hiyo ndio kitu happening.
Nini? Politics ya Kenya mnaifuatilia ma?
Kwa sana.
Yeah.
Yeah.
So kuna boy huitwa Gabriel Oguda, sijui kama mnamjua. Boy
Yeah.
Yeah.
alikuwa anatandika gava.
But, yeah.
So kulikuwa na hii headline ya UDA ODM handshake, Ruto Raila create 5-member team to fast track implementation of UDA ODM deal, a NADCO report to be chaired by Agnes Zani. Alafu members include Gabriel Oguda, Javas Bigambo, Fatuma Ibrahim and Kevin Kiarie.
Good. Nimecheki.
So Oguda alisell out ama hakusell out according to nyinyi?
Wacha kwanza, Oguda tuko na connection naye kwa sababu Oguda alikuwa anaishi Norway, si ndio? Amesomea Bergen.
Amesomea bargain, yeah.
Oh, yes, sikuwa najua hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah. 'Cause najuaga wagani anajichocha zile zake za give them my malaria vaccine,
Msane.
Yeah.
we will be there no matter what.
What? Yeah.
Yeah. So mna understand why he sold out ama ame sell out according to nyinyi? 'Cause hiyo imekuwa
Yeah. Mimi for mimi alisell out kwa sababu umse kuna venye writing yake ilikuwa inaweza capture hearts za wasee in beyond, like naamka hata akili yangu iko hapa, but kuna venye umse alikuwa na write hizo vitu na feel manze umse ameniwin, ana pen yake imenifanya nikaona the greater cause ama where as a country we can be, and him as an author is really like prolific na venye anaandika.
Yeah. Yes. Yes, really good. Yes. Yeah.
So seeing him betray everything he was standing for, kumaanisha him he was just writing it, he was not meaning it. Naona ni kama mtu alikuwa anacheza na emotions zetu. So on that end na feel yeah, I sell out. I had so much expectation from him, especially kama msee umeishi nje hii country, you know what this country can be. I felt, mimi nilifeel disappointed na yeye.
Oh, okay. We'll be there no matter what.
Yeah.
Okay.
Mm.
Okay. Festo? Na ushaimit wewe?
Hey, Aziz jamii.
Yeah. 'Cause nyinyi mshamit.
Aja meet, I just know ameishi Bergen.
Oh, mlikuwa tu na yeye. Oh, okay, bargain.
I just know ameishi Bergen, yeah.
Okay.
Yeah, mi sifuatiliagi politics hiyo design kama jamaa.
Mm.
So jamaa hata simjui.
Haujui Oguda?
Simjui, man.
Damn. Okay. Richo unamjua?
Yeah, mi namjua, namfuata, nilimfuata hiyo time. But mi naweza sema tu after baba alifanya kitu alidu, sahii mi hakuna mse anaweza ni surprise, hakuna mse anaweza ni disappoint anymore, na kila mse ako na price at the end of the day.
Yes. Yes.
Hata we mwaf naonaga uko so nini na kupiga gavana nini, maybe kuna siku tu itakaa muwekelewe kitu.
Yeah. Asi moga nimeambia gasi like nikipatiwa price fulani nita sell out. Wasujam na mimi nikiwa that honest, 'cause kile musemaga siwezi taka watu wakuwe abducted, siwezi taka wasi wakuwe killed, unajua hizo vitu zote.
Yeah.
Lakini nikipatiwa life changing money siwezi kataa, 'cause at the end of the day I still have one vote. Alafu nishaikuambia that nikiona nimechange jua nimelipwa, nishakuambia tayari.
Uzuri wewe unasema.
So lakini nikiamka tu siku moja ushiki, mwafa amechange. Alafu kama huko sure, ukiona tu nimepost kwa Instagram niko kwa ndai sifai kuwa, jua huyo alilipwa. Sasa nimeshakupatia signs zote, so jua still like nishalipwa. So isichange your decisions juu yangu, because I think kuna times huu upatia na responsibility to other people.
Exactly.
Nacheki like sasa tuseme Marcus umekuwa ukiniambia don't vote for this e-gava, alafu kakaa mkalipwa, then awaze kuniambia now vote for it.
Naifai.
Siwezi kublame nikivote, nikichange decision nikufuate blindly. At some point like you have to make your own decisions.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
But maf mi na push back kidogo na hiyo na price.
Yeah.
Of course, like ni personal decision, but na feel voice yako sahii venye imekuwa, I feel ni beyond money.
Yes.
Ushaona kitu money haiwezi buy ama it should not buy, kwa sababu unapata
See, I understand kile unamaanisha.
Bye.
That's why the price has to be right. Eh?
Yeah. So see beyond money at the end
hapana,
Yeah.
of the day.
acha niseme unapata, yes, kwanza hii is very important wasee wajue Mwafa na joke, kwa sababu unapata kuna wasee wanaweza take hii literally.
Yeah. Yes.
Unapata for there kukuwa na ile change yenye tunataka as a country, kuna mahali tu lazima ukwame na worth yako, kuna mahali lazima ukwame na worth yako, because it's funny na najua it's like in Kenyan context tuamekizi kama humor, but unapata Norway ni joke kama hii People will never take it as a joke.
Yeah. Yeah. Yes, najua.
Yeah, people will never take it as a joke. So mi na feel no matter the price, the price will never be right.
But Freddy, I get what you're saying, but not in Kenya, cause ukiangalia mse kama Baba again.
Yes, I know. Yeah.
Umse literally life yake yote ameshikwa, amepigwa, amekaa jela, amefanya nini, amefanya nini. Unaona? And then at the end of the day ni nani unafanyia wase? Ikikam ni saa okay, nimewafanyia hii kitu yote, nipeeni kura.
Hakupati.
Hampati. Hata mi ningekuwa yeye, ningefanya tu the same. Ruto de amekaa amesema, "Hey baba, unataka nini? Nataka hii," unapewa. Then unasema okay, juu nyinyi nimetry kufanya kila kitu hamtaki. So what can I do more?
Kuna hiyo Kenya wali build, of course, au mabuda zetu na hiyo generation.
Yeah.
Na then kuna yenye si tuna build ya our future generation. That's why mi na agree na Freddy, like kuna L2 tunaweza kula no matter the price, unaweza kataa ukijua I'm just building a better Kenya. Yeah, the next generation.
I think nini, wacha ni push back on that, eh? It depends which price I'm paying. If we end up tuko na two candidates, Maraga versus Ruto, hakuna do Ruto anaweza nipea ya kunifanya ni msupport. If we end up Ruto versus Gachagua, hapo Ruto anaweza nilipa na niende.
Gachagua.
Una understand? Kuza kutakuwa na difference. I'll go as far as saying, yes, I'll go as far as saying Ruto versus Matiang'i, hakutakuwa na difference.
Ruto na Baba. I agree.
So hiyo time Ruto anilipe, nachukua hiyo do.
Kwa nini Ruto versus Matiang'i kutoka na
Yeah.
Because Matiang'i ana believe in the same things.
difference?
Yo,
Establishment.
nini, suspend the constitution. This is the only way we can do it.
Dictatorship.
Unacheki vile Kenya, unajua nyinyi mmeishi majuu, niko sure huko wabongagi juu ya death vile si ubonga juu ya death. Like huku waswatadedishwa na makarao and it's just a random Tuesday.
Yeah.
Unacheki?
It's a normal day.
So majuzi nilikuwa nimeget into an argument na msee online 'cause nilikuwa namwambia vile Matiang'i is not an option. 'Cause kuna kitu Matiang'i aliduigi, aliendaga Nakuru kaa kuna gangs. Akasema sitaki kuwa lectured juu ya nini, ya police brutality and human rights.
Police brutality. Extrajudicial killings. Yeah,
Yeah.
What happened? 4 people ended up dying. Alafu unajua walitolewa kwa keja. Like watu yule enda wakatolewa kwa keja. Mmoja alikuwa 16 years old. Kuna mmoja ule alitolewa kwa keja, alafu alikuwa ametoka kuzika madhake like 2 days before. Unajua tivlo boy alisema kama nataka kunidedisha akanidedisheni kwa grave ya mother.
Grave ya madangu.
Walienda na kamdedisha kwa grave ya madhake. Alafu hiyo time ni juu Matiang'i aliwaambia msijali, lazima tumalize gangs. Ukipatia makarao that freedom, they are going to misuse it anywhere in the world.
Sharp, go ahead. Of course.
Yeah, yeah.
Yeah.
Unajua?
Of course.
So that's why mufil yeye na nani hakutakuwa na difference.
Hakuna difference.
You understand?
Yeah.
Saizi hii ya baba ni tricky because huyu Raila before the handshake ya saizi hatukuwa tunajua ODM. Saizi tumekaa tukadiscover ODM. Na tukadiscover ODM, there are things they don't stand for.
Yeah.
Wajua kuna stand sijui for protest from nini. Ule madha anaitwa nani? Passaris yuko parliament anapitisha bill ya wasifai kuprotest hapa, wasifai
Sorry, yeah.
Yeah.
kuprotest. Na wasa wamekuwa wakiprotest from day one ni ODM.
Yeah.
So saizi inafanya tunaanza kushindwa, do you actually believe in all hizi vitu zote?
Huyo mother shaini pasha.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Story refu but kitambo shaini pasha mbaya sana.
Yeah. Nini happen?
Hiyo story.
Mlipasha live live ile face to face.
Person face to face, man.
Kwani kuna kati yule dota yake
Yeah.
Ah, ushaituambia hiyo story.
ama?
Yeah, Z.
Yeah.
Walikuwa wananuka jasho.
Z. Hiyo si story, hiyo si story.
Ndio hiyo, si ndio hiyo?
Si, lazima sasa tusikie je.
Haina context, haina context hiyo story sawa.
Nini happen? Si, sasa unajua ni podcast.
Okay, huyo mother, hiyo ndio kitu ile happening. Huyo mother kuna time alikuwa na mtoi wake. Sikumbuki mwaka ni gani. Alikuwa anajaribu kupush mtoi wake kwa mziki, akaletanga Akon.
Yeah. Oh.
Akon kukuja kuperform, so the whole thing that when ilikuwa set up, I think alikuwa anataka mtoi wake either wako na Akon ama sign to Convict, sikumbuki records. So venye ilikuwa set up ilikuwa ni mtoi wake alikuwa ana perform, then Akon ana perform, she was the performance before Akon.
Okay, okay.
So ameperform, sisi tulikuwanga hired kama dancers. So tukaendanga meeting ya kwanza huko, tuka align everything nini nini, tukapiga zoezi na mtoi wake, tulikuwa na do backup dancing, tukadu job yetu, tukadeliver and everything.
Oh, mtu anaweza sing. Okay, sawa, tuendelee.
Yeah, tukadu job yetu.
Tuendelee. We've gotten the answer. Yes.
Ah, sijasema kitu. Tukadu job yetu, tukadeliver. Ikafikanga time ya kuget payment. Hiyo payment, hiyo time ndo nilikuwa naendea payment. Nilikuwa naendea payment, inaitwaje hii mall kulikuwanga na nini?
Wapi?
Hii mall kumekuwa na issue, the big mall. Westgate.
Mm.
Nikamwanga niendee Westgate.
Ilikuwa at Cafe ama Java, I can't remember.
Yes.
This is before the Westgate ile kitu ifanyike. Hapo hivyo Westgate mambo niende payment.
So unaenda kwake sasa yeye mwenyewe.
Kwake alikuwa na meeting hapo, nikaambiwa niende payment or something something. Nilikuwa I think nilikuwa naongea na yeye plus an assistant. Sasa mambo niende payment, mimi nimeenda Westgate. Hiyo time tumefanya show, hawajatulipa, so niende payment. Nimetoka Eastleigh, nimetembea mpaka Majengo. Hapo Kijendo tulikuwa tuna meeting. Nimetake, sikumbuki nani nilikuja naye, nimetake one of the guys, tukatembea kutoka Majengo mpaka Westgate.
Mpaka West. Yes.
Tulikuwa tuna fare. Nimekuja mpaka Westgate, sisi nakuja do yetu. Mavijana nao wako hungry, kila mtu tu, wewe umeendea do, umeendea do. Nimefika pale Westgate, tumekujia do yetu nini nini. Normally tulikuwa katika hizi meeting, ukifika hapo kidogo kwa msee wa brush wa viatu, kuna watu wako osha viatu, unaomba wa brush, unatoa watu wa vumbi na kila kitu.
Yes.
Tumeenda Westgate, tumeingia hapo ndani Westgate. Tumeenda kumeet kwanza, tukaambiwa, akaniambia kwa meeting walikuwa wameketi kwa kimeza, nikaambiwa ningoje hapo nje. Niko nje ya Java nimesimama. Kangoja, kamaliza meeting. Nimekuja hapo hivyo sasa, si ndio nimeitwa, nimeambiwa ni opportunity, ni chance yangu nikuje. Ambia nimekuja ile ganji ya hiyo job tulikuwa tumefanya. Mbona unakuja hapo ukinuka jasho? Kitu ya kwanza niliuliza.
Oh, damn, okay.
Nini nini, you have to buy a deodorant.
Nakwambia walikuwa wananuka jasho.
Buda, nilipigwanga lecture, siwezi ongea. Mimi na yeah, niko tu.
But sini unajua yasemi kitu mbaya.
Hey, hakusema kitu mbaya, I think.
Baadaye unanukaje jasho?
Hear me out.
Yeah.
Bro, angenilipa ile pesa yangu kitambo, singe need kutembea ninuke jasho.
Yeah.
Sasa mi ni vile sikuwa na comeback.
Sasa unamblame.
Na bro, mimi na blame
Huwezi
Alafu pia
kwa sababu hapana, alikuwa anafaa na blame, alikuwa anafaa kunilipa mapema.
blame mtu juu unanuka jasho.
lakini pia jasho, I think hapo nitatetea Freddy na ile jasho.
Alitukailishia do yo.
Shida ya jasho ni vile tumekam kuidiscover as we've gotten older, ni haijalishi kwa umeoga, as long as hujatumia dio
Thank you.
Ndio.
Yeah.
utanuka, sindio? So ujakuwa umetembea kutoka huko kwote na huko umemlipa pia, haufai
Mimi nilikuwa in my mind, you're not in a position to lecture me. Nimefanya job, nimeenda hizi rehearsal zote, nimefanya hizi vitu zote, haujanilipa.
hujanilipa.
Mimi nimekuja hapa do.
Na rehearsals alikuwa anakujaga? Ako haikuja?
Sikumbuki kama alikuja.
Kuzita hiyo angewanusa.
Eh?
Ulilipwa?
Bro, sema palikuwa na jamia, nililipwa pesa yangu nikisomewa hadi nakanika nafanyia favor kupatiwa hido.
Ndio nakuuliza after umelipwa, ulinunua dio?
Siku nunua dio.
Ah,
Acha nikwambie, tulitoka hapo hapo tuko na ile mentality ya ghetto. Tuko walai bilai akitupigia simu. Unajua tu ile pride ya ghetto. Haki ya Mungu nililamba mchanga, siwezi fanyia mama job tena.
Alama mpaka mchana.
Ilikuwa do ngapi kwanza? Ilikuwa do
Bro,
Ilikuwa
ngapi?
unajua nilipiganga kura mama, hata sikumpigianga kura mimi.
Eh?
Ilikuwa inaitwa Marcos Mama Senator. Sasa that's how much nilikari kwa roho. Mimi hata kura sikuwahi mpigia.
But kitu moja funny ni vile niko na festo, kwa hiyo na understand kwa nini alikuzushia, alafu na understand pia kwa nini ulikuwa umejam. But Kenya tuko na hiyo shida ya jasho na wase wengi wajuagi that kuoga si enough.
Yeah, ni kweli.
Alafu sasa kitu moja mbaya na Kenya ni vile mafala waga na do wanaanzishaga kila kitu, mamalls manini, hakuna hata mtu mmoja ameanzisha ni hii deodorant soap.
Yeah, exactly.
'Cause Kenya I think deodorant soap inaweza kuwa poa sana, ile tu ukioga una nini, so hauendi kama una sweat kabisa, 'cause wase utupa.
Mwaf, mimi niliona sikatai, but mimi niliona mama anakuwa anaishi in a bubble. Mimi the way vile nilikuwa na feel saa hiyo.
Yeah. Alafu you bust it with your sweat. The pungent. Yeah.
Buda, mimi vile nimesema tu nimepiga routine yangu, nimetoka home, nimeoga, nimevaa nguo yangu poa, inafaa ikuwe presentable na everything.
Yes.
Nilifeel mama anaishi in a bubble. Nilifeel again ni kama yeye ana expectation yake ya life, anataka mimi nifit hapo. Na mimi kwa mind yangu mimi sijafika hapo.
Yeah.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi nimekuja hapa do. I don't need kukuja unisome. Pia ule msee do anipe, mimi niende.
Na kwani ndo naulizaje Freddy, ukiendea
Mimi ni pesa nataka.
Alafu
hiyo pesa kwani ulimhaga ama alikuja kukunukia? What happened?
Azi.
sisi unaweza tupa jo.
Distance ilikuwaje?
Mtu anaweza ku
Pia
Distance
Social
kusoma hiyo
ilikuwaje?
distance.
jasho.
Bro, unajua mimi naweza si yo. Acha nikwambie. Sasa hata episode title hii inaitwa Jasho ya Passaris. Nini zi nakwambia ni ile sijui kama of course na get unasema like all the deals na stuff, but bro, mimi nimetoka space, your place, that's the last thing iko kwa mind yangu. Manze mimi sayo mimi ni young. I was like 21, 22.
Yes.
I have Other guys, like 10 guys wenye ni mimi wanaangalia niweze kuwapatia do.
Sweaty guys.
Sweating. Baadaye kama unanuka hivyo hao
Eh.
Na walikuwa wamevaa ma sweatpants.
wengine tena.
Eh.
So mimi niko ile design like nahitaji tu do. Kuna wanaume kama nini literally anangoja kuona kama atakula lunch because hii do nendea literally msee ameshaipangia plan and all that stuff.
Yeah.
Yeah.
So siko kwa hiyo space, hiyo kitu ananiambia
Mm.
I understand.
bro, yes nilisikia, I was whatever ilikuwa ime happen, but ilikuwa inaingia hapa kutoka hapa.
Mm. Mm.
Akili yangu iko nipe do.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day. Ama unaweza tuma 2 million in one week. Ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
Wewe mimi nipe do mimi niende.
Alafu maybe there was a better way for her, ye kuifanya, especially vile umebonga ati alikuwa naishi na bubble,
Communication.
Mm.
cause lazima ujue Kenya, I think especially ukideal na maboi wa young wengi, inakuwaga it's more surprising when they don't stink than when they stink.
Mm.
You understand?
That's true.
Cause wase wengi uoga, mse uoga tu vizuri, but dio haikuagi kwa, hakunaga na any antiperspirant yoyote kwa
Mm. Mm. Kwa plans. Mm.
Mm.
budget yake.
Yeah.
Mm.
So unafaa kukam na hiyo design ya I understand this, alafu akikusomea kulikuwa na mtu anasikia, 'cause that makes it worse.
Ah, mimi sijui, mimi nilikuwa tu niko design za hebu wewe tembea kutoka hapa mpaka Kija alafu ulikuja uniambie kama ni kijasho.
Yeah.
Yeah, angenuka jasho alikuwa.
Alafu unajua ulitolea gani? Mi nimekujia tu jasho yangu.
Lipa jasho yangu.
Alafu Freddy, hiyo kitu ilikuuma then ama ni afterthought?
Lipa jasho yangu.
Unajua after sasa yuko sawa nini unafikiria?
I think then.
Bado inakuuma.
Hapana.
Eh.
Azizi ni nani issue?
Eh.
Ni then sijui kama utaniget.
Mm. Mm.
I felt kitu ya kwanza tulichukuanga do rate yenye si yetu.
Okay.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Mm.
Kitu ya pili niko huyu ni mse public figure ako risi.
Yeah, ilikuwa do ngapi? I think alikuuliza.
Hey.
Iko how much?
Sema tu. Ni do yote inatosha dio mkisha split.
Azi mdo tulikuwa, I think tulikuwa mtu kama Kindena tulikuwa tunalipwa 20K.
20K.
Oh, okay.
Ah, shit.
Yeah.
Shit, man.
So kila mtu 2K.
Ndio ni how much?
Na ina include hata nini do ya tizi?
Rehearsals. Yeah.
Ilikuwa kidogo.
Kila mtu 2K, yeah?
Yeah.
Ndio ni kama 500 hivi.
So tuka
Eh, ah.
Ungebaki na 1500. Ndio ingekupeleka one month. Acha nikwambie, sisi
Buda.
Mm.
tulifundisha hiyo kitu cha nguvu.
Mm. Mm.
Na ile sarakasi kidance hiyo ilikuwa part of the discipline.
Mm. Mm.
Naambiwa ni aje tutaenda mashow za corporate. Tunashinda hapa tumepiga tizi the whole day. There is no way taingia studio hivi tusikie inanuka jasho. Hiyo ni Edu sasa.
Mm.
Edu alikuwa anaingia studio hivi kwanza matrainee kwa anataka kuona.
Mm.
Anaingia hivi kwanza after workout, nasikia matrainee wote tokeni nje.
Nje.
Unatoka nje unaambiwa chenjini, mmebeba t-shirt za kuchange, chenjini.
Mm. Mm. Mm.
Mko na DOZ. Tulikuwa tunapewa fare, ilikuwa ni Monday, Wednesday na Friday.
Friday.
Yes.
Bro, hiyo do ya fare ndo sisi tulikuwa tunajua ni ya Kiroma kwa sababu tulikuwa tunatembea tukienda mlango.
Mm.
But hiyo siku hiyo do ya fare hatutapewa, ni dio tutaletewa.
Mm.
Tuambiwe wiki hakuna fare, mwache kunuka jasho.
Mm.
Yeah.
Keyword, umeona
Yaani unafosishwa hadi discipline inaingia.
keyword nani? Edu.
Edu.
Ede.
Yeah.
Kumaanisha this is not your insight.
Mm.
Uko na an adult amenini.
Mm. Mm.
Bro, me I was an adult among.
Yes, yes.
Wewe ndo ulikuwa Edu wa nini crew yenu sasa.
Wa. Mm.
Bado nanuka tu jasho.
Yeah. Alafu unajua nini? Ati ulienda ukinuka, Passaris akakunukishia.
Sasa hiyo ndio inaitwa manukato.
Akasema zito. 'Cause I think kuna a sweat problem Kenya, na inakuwaga so bad that na kwa majuzi nikiambia mtu like kitu waga funny ni hata maceleb, niko sure sitataja nani ama nani, but niko sure mshameet wase kama hao.
Mm. Si uongo.
Yeah, for sure, for sure.
Apart from hata maceleb kuna,
Pata.
Si uongo.
Actually tunaiongeanga.
Mm.
yeah.
Mm.
Yeah.
Apart from maceleb pia kuna kuwaga na nini tena, like kuna pata kuna nini tushai host influencer fulani hapa, eh? Itabidi wase wa figure out ni nani jo. Kuja jo amevaa vizuri, but boy alikuwa anatupa. Najua. So big talk, lakini nanusa makwapa yako jo staki. Najua kaa saizi tukichapa hii show saizi naweza breathe in na hakuna shida. Hiyo time jo umehold breath yako, niko una swim. Na sasa uko na ni mse like akiwa online, because akiwa online ana post photos, so wasee wanaona
Nikuulize.
Hawezi.
but aoni. Mimi najua nikiwa na wewe
Yeah.
Haoni harufu.
the first thing aoni harufu jo.
Au ni harufu?
Harufu, Instagram danganya wasee.
But kuna picha zinaonyeshanga harufu.
So kuna hiyo, alafu kuna boy mwingine pia nishaipataga naye, like boy anakona unamcheki yuko successful, yuko poa, like everything is working well.
Yeah.
Boy jo anaingia hapa jo yuko zile za mwaf ni ya, unashinda like, buda jo si ukarudishe chini. So I think ni kuna hiyo shida ya nini, but according to me si kuoga, because una notice uni msee ameoga.
Yeah.
Shida tu ni ajui like after kuoga una need kitu ya ku make sure that
Mm.
Yeah.
sweat ime.
But also unapata nini yetu haitusaidii pia temperature.
Yeah.
Literally tunaishi kwa equator. Kuna hiyo humidity na moisture hapa iko constant, iko juu. So that's with that na agree na wewe, just kwa sababu humidity na itusaidii, kuna venye lazima tu
Yeah.
Ukuwe nayo.
But bado jo usiaja kuonea huruma
Nataka kublame nini
Ngani?
Eh,
equator.
Festo
uko
Buda.
atry kukuelewa. At least mimi nimetry.
Mi by the way, watu wananukaga jasho.
Hata mi wacha nikwambie, by the way nikwambie kwa nini nilimjudge. Naweza kuambia kwa nini nilimjudge that time.
nani? Ulijaji nani?
Passaris.
Ama unaongea story gani?
Yeah, hiyo.
Okay.
Kwa nini nilimjudge? The first time nilikuwa nimemwonanga na ile story ya Adopt a Light.
Yes.
Mimi kwa mind yangu, huyu ni mtu alikuwa anafanya vitu za community.
Yeah.
Kumaanisha umeinteract na watu wa ghetto. Nilikuwa namuonana.
Oh, okay.
Ushaona hawa kama savior wa ghetto? Ule msee inaitwangaje hiyo watu wanafanya ma CSR vitu za community. Mtu na understand watu. So the personality yenye mimi I was expecting and the person I met were two very different things. Yeah.
Niulize swali.
Yeah.
Hiyo ni before mshinda sakata ama after?
Naweza kumbuka bro. I think ndo tunaanza sakata ya pili.
Najua hesabu yako Fezo.
Ndio kama mlikuwa mshashinda 1
Na ndo tunaanza.
Ilio
million.
Ati
nakosa kununua dio.
zilikuwa sijashinda mita bro. Si hapo natembea kwa sababu nimeshinda mita nilibuy niso.
Hata vile umesema hivyo hata imeni remind jo. Na hii ilikuwa a little bit, but ilikuwa ni 2 ama 3 years ago. Kali alidu ile ordinary challenge, eh? Kulikuwa na 3 top 3. Out of our top 3 moja jo alikuwa na nuka jo. Jo. So hiyo kuna kitu kunaenda kusema juu ya mtu wa jasho. Kuna kuwaga na
Mi ushangaa kama mtu juu mi nikisikia nanuka jasho nasikiaga. Naweza jismile hivi niseme okay, hapa
Mm.
I need to do something.
nikingoja 30 minutes katanuka.
Yeah.
So lazima unapiga dio kidogo.
Mm.
Yeah.
Nashangaga kwani watu hawasikii harufu ama una ignore like
Mtu aisikia kinaitwa ni
Kuna
mtu aisikiaga
Bro,
nose fatigue.
Ama hata uliza mtu.
kwanza mimi naisikiaga.
Nose fatigue.
nikwambie same Azizi, ushaingia hata do you know kila nyumba iko na smell yake?
Uliza hata mtu.
yeah.
Na mwenye nyumba sikiangi.
Yeah.
It's the same.
Maze hiyo ya jasho okay.
Inatoka nose fatigue ati ndio brain yako iweze kudetect other smells, eh? So hii yako ina, that's why hata ukipiga perfume at some point utainusa. So
Yeah.
Mm.
utasikia msana kwambia, hey, budo unanukia poa, but we mwenyewe hauwezi.
Bado uisikie.
Uisikii.
So inabidi lazima ukam close kabisa ndio ujinuse. So the same thing na jasho.
So, wapake tu dio, si ndio?
Yeah, nasifatigue.
Yeah.
But sasa mimi na feel Kenya iko na two issues.
Just in case.
Of course ya jasho I agree, but also ya too much perfume.
But
Yes, okay.
Manze wase wanaloanga. It is na kusmell ukiwa
Well, so ipiganga.
na bad breath je?
uko hivyo. Yeah.
Na mdomo pia saa zingine.
Bad breath.
Yeah, mdomo pia uga serious.
Our country iko na joto bro.
Usi blame joto bro. Just be hygienic.
Hygiene muhimu.
Piga dio, mapikei wo wo.
Yeah.
Yeah.
Kaa vizuri man.
Kunywa kunywa maji.
Alafu at least pia kuwa na ile musemaga unaweza kuwa ni mtu wa kawaida, like every day hautumiagi dio, but time unaenda kumeet wase, ama time unajua utakuwa nini, make sure hiyo siku
I agree.
Mm.
ume, cause kama sivyo ni shida, cause unakam kwa environment and people don't want you to be around you.
Exactly.
Vile nakwambia juu unapataga msee ni successful, like msee amevaa poa amenini, but ananuka mpaka unashindwa like, hey, buda jo, wasa wanafaa kuja kusurvive. Alafu the worst thing about smell ni unajua eyes, msanza kuwa like anza kuwa ni sura mbaya. Unajua mtashinda mkiangalia na macho, but nose hauwezi ignore.
Usha notice
Yeah.
Yeah.
like full time unanusa msee.
Mm.
That's why tunaelewa kwa nini Passaris alikwambia.
Hapana, bado.
But cheki, sikiza,
Acha nikwambie.
Tunamuelewa.
alikwambia instead of adopt a light, adopt a scent.
But I'm sure hata yeye akibonga hii story pia anaongeanga the other way. Sema,
Sikia hii.
Niko sure hata
kuna wase nilipiaga mboko akakujia do.
Yeah, but ashtuka.
But then, juzi tumeandika ngoma nimeweka line ya deodorant hata wa kushikanisha.
Yeah.
Eh.
Yeah, ulisema?
ngoja nilisikia.
Gani ile?
Ulisema nini?
Ni ile ngoma mpya.
Dance with me.
Yeah, that's how much you see now Passaris is inspirational.
Ah, no, it's a joke.
It went a long way.
No, ni joke, ni joke, ni joke.
Yeah. Okay.
Yeah.
But I hope umeheal jo.
Ah, bruda, hiyo ni nani?
Kula.
Hiyo ni kitu ya kitambo. Naisema tu kwa sababu umeisema nikakumbuka.
Ah, but pia ni poa tumebonga juu ya hiyo like hygiene. Hiyo hygiene ukatiaga pia na nini majuzi pia still sijui kaa kwa flight, especially ukiwa kwa hizi akina Makatar, mtu waga na hiyo tension ya Wakenya 'cause unaweza pata Mkenya juu anatupa kuna nini hii pia majuzi tu hivyo nikishia cause nikishia Dubai niligo through Qatar, so kulikuwa na Wakenya wawili au najua tu wametoka straight from Rift Valley, nikawa wale wa job za Ruto jo, wamepata saa chance ya kuishia majuu, mapoi kuwa natupa, alafu walikuwa wamekaa katikati ya walami wawili.
Hapo hiyo.
Ai.
Sasa unajua ile story ya sijui funky like Africans in Africa, you can see it there, na hata wakisema that you people stink hawezi argue because
Fucking aspect.
That's true.
maboy wanatupa, but hawatupi ile uko sure tu huyu alioga, but after kuoga hakuna kitu yote alidu.
That's true.
No, but pia wako lami wanatupa.
Yeah.
Especially if you find unajua that type.
Kwanza kuna sasa wa kutupa proper.
Bro, sijui kama unajua.
Yeah, oh. That's good to hear jo, 'cause unajua mi saa mu interact mostly na
Eyo.
Hey, bro.
Afrika.
Yo, ukipata cause walami kwanza wakinyeshewa nywele.
Inatupa.
Bro, African wasafi.
Oh.
I don't know kama utanget. Kuna boy fulani ni best yetu.
Kuzani watu wa 72 hours deodorant, najua hiyo antiperspirant, najua we don't want to know if it's 72 hours jo.
Ah. Kuna hiyo that's why ningesema hata it's not a Kenyan thing, because sometimes tukisema it's a Kenyan thing
Yeah. Oh, okay.
It's a personal thing, man.
ni kama it's a person thing, because pia sisi tumepatana na walami wengi sana wanatupa.
Mm.
That's to be honest.
Oh, okay.
Yeah.
Mi just interacting nao. Mi sasa hii point 'cause walikuwa wamekaa karibu na mamadha wawili, na hao mamadha wawili walikuwa wako sawa. So ama boy jo nichekicho, alafu walitoka na zile manini za hizo, ni mablanketi ama nini hizo za whatever, and I was like, "Thank you, endeni tu nazo jo," 'cause
Yeah. Mi Kenya niliona juzi kanishtua ni flight. Sijui kama umepanda flight yoyote inatoka from anywhere in Africa to France.
zi
Kuna flight nilipanda ilipitia Istanbul na ilikuwa inaenda to France, ilikuwa sona a lot of the West Africans. Niliwaambia hata kuna mother alitoka kwa flight na suitcase ilikuwa iko na matope.
Yeah.
Literally. Ushasikia zile embarrassment, zile second hand embarrassment. Niko like, guy, akimama hata ungeipanguza.
Yeah.
Yo like yo matope nilifeel hapo tumeipush.
Yeah,
Because unaweza panguza tu ka suitcase.
unafeel iko nini jo. Damn, okay. Tuko nafaa kubonga juu ya Oguda, tumeenda tu tukibonga juu ya jasho. But I think maybe tunataka kusema Oguda anakula jasho yake, eh? Yeah.